Wengi wana vifungo vya mashetani ni kwa sababu ya giza, upofu wa giza la macho ya moyoni. Unaposoma katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 4, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema watu hao ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasiamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Elewa, kama huna Mungu wa mbinguni, basi una Mungu wa dunia hii. Mungu wa mbinguni yeye huwatia nuru watu wake macho yao, lakini Mungu wa dunia hii huwapofusha watu fikra na kuzitia giza ili waendelee kubaki kwenye vifungo. Ukiona unakataa kuokoka, elewa umepigwa giza, ufahamu wako umetiwa nini? Giza. Na aliyeutia giza ni nani? Ni Mungu wa dunia hii. Na ndio maana unakuta mtu ni mlevi, analewa mpaka analala kwenye mitaro. Ukimweleza habari za kuokoka hataki. Kwa nini? Ametiwa giza, ufahamu wake umefungwa huko gizani. Laiti angefunguliwa macho yake akauona uzuri wa wokovu, angekuja kanisani akikimbia, akikimbilia hiyo baraka. Lakini kwa sababu amefungwa, hata ungehubiri mchana na usiku bado atakucheka, bado atakudharau. Tena anaweza akajivunia dini ambayo haina msaada wa kumtoa kwenye ulevi, akamkataa Yesu. Ukimwona mwanaume anapiga mke, ujue macho yake ni kipofu, hajui anachofanya. Ukiona mtu anatukana, ujue moyo wake una giza. Unapotiwa nuru macho yako, huwezi kukimbilia uovu. Biblia inasema mtu ambaye ametiwa nuru anatembea mchana, hawezi kujikwaa, kwa sababu nuru ya mchana iko kwenye maisha yake. Ni jambo la hatari sana kuwa na moyo kipofu usio na macho. Ndio maana Yesu anawalaumu wa Mafarisayo. Anasema watu hawa wana macho ila hawaoni, wana masikio ila hawasikii. Mimi nasema Yesu ni nuru, na nuru hii ikiingia ndani ya maisha yako inakubadilisha. Kila kitu kinabadilika kwenye maisha yako ukipata nuru hii hapo. Hauwezi kuendelea kuwa maskini ukiwa na nuru. Hauwezi kuendelea kuwa mtu ambaye unajikwakwa kwenye dhambi kama una nuru. Inabadilisha roho, inabadilisha nafsi, inabadilisha mwili, inabadilisha uchumi, inabadilisha mahusiano, inaleta kibali. Usiyesema leo una matatizo, nuru inaleta kibali. Sisi ni mashahidi wa haya tunayoyahubiri. Hatuhubiri theory, tunahubiri practical, kitu ambacho tumeki-experience. Yesu ametenda, tumeona kwa macho yetu, tumeshuhudia kwa mioyo yetu kwamba nuru imebadilisha maisha yetu. Haleluya! Tembea na nuru, hutabaki kama ulivyo. Tembea na nuru, hutabaki kama ulivyo. Nasema tamaa ya zinaa haitakushinda, tembea na nuru. Kiburi hakitakaa ndani yako, tembea na nuru. Tamaa ya macho haitakushinda, tembea na nuru. Lakini mtu anatakiwa kuokolewa, na maandiko yanasema ninyi hamkuokolewa kwa vitu viharibikavyo, bali kwa neno la kweli, kwa damu ya mwanakondoo ya Yesu Kristo. Hatuwezi kuokoka na kuacha dhambi kwa kutumia, kwa kupewa vitu viharibikavyo kama maji, mafuta. Jamani, mafuta yanaharibika, yaharibiki. Maji yana expire, expire. Sasa hivyo haviwezi kukuokoa. Unaokolewa kwa neno la kweli, na hilo neno ndiyo nuru. Ikipenya ni kama radi. Biblia inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wako. Hakuna kiumbe chochote kinaweza kujificha. Kila kiumbe kiko wazi na kufunuliwa mbele Mwokozi wetu aliye na mambo yetu wote hapa.